Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo.
Be praised. In the name of Jesus. Can you put under Jesus? Put under Jesus. Biblia inasema kama alivyo Baba ndivyo Mwana atakavyokuwa.
Kama alivyo Baba ndivyo Mwana atakavyokuwa.
Leo ninatangaza kila aina ya udhaifu niliyowahi kuupitia, ninaukataa katika jina la Yesu.
Leo ninatangaza kila aina ya udhaifu iliyowahi kuupitia, ninaukataa katika jina la Yesu.
Ninakataa kila dalili ya kifo, naipinga leo.
Ninakataa kila dalili ya kifo, naipinga leo.
Dalili ya mauti haitatajwa, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kibiashara, mauti ya huduma, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Dalili ya mauti haitatajwa. Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kibiashara, mauti ya huduma, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, mtakusudia jambo nalo litatimia.
Maana imeandikwa, mtakusudia jambo nalo litatimia.
Jioni ya leo tumekusudia kukua tena, kukua tena, kuongezeka tena, kuishi maisha marefu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tumekusudia kuwa tena, kukua tena, kuongezeka tena, kuishi maisha marefu kwa jina la Yesu.
Tumetamka kama jeshi, ndivyo ilivyo.
Tumetamka kama jeshi, ndivyo ilivyo.
Matamshi haya yavae mwili kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa anga, ulimwengu wa ardhi, ulimwengu wa bahari, kwa jina la Yesu.
Matamshi haya yavae mwili kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa anga, ulimwengu wa ardhi, ulimwengu wa bahari, kwa jina la Yesu.
Hili ni jeshi la Bwana lililotumwa duniani ili kushinda tena kwa jina la Yesu.
Hili ni jeshi la Bwana lililotumwa duniani ili kushinda tena kwa jina la Yesu.
Tumetangaza ushindi tena, imekuwa in Jesus name.
Tunatangaza ushindi tena, imekuwa in Jesus name.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu makofi kama unampenda wewe. Haleluya. Mtu mmoja kwa Mungu ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani sana in Jesus name. Wewe ni wa thamani sana katika jina la Yesu. Amen yako ni ndogo, nasema wewe ni wa thamani sana in Jesus name. Haleluya. Hongera kwa kuokoka, hongera kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hongera pia kwa kufanyika kuwa mwana. Maana mwana anakuwa, mtoto anakuwa. Amen. Mtoto anaongezeka. Lakini ukishaokoka ukabaki kuwa mtu wa kawaida unakuwa dwarfism. Mtu asiyopenda kuongezeka anakuwa dwarf. Anabaki mahali pale pale, hana mwendo tena kwenye maisha yake. Lakini wewe baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hatua ya pili ni kuhakikisha unafanya kuwa mwana. Amen. Hatua ya pili unafanya kuwa mwana, na hiyo hiyo hatua ya pili unafanyika kuwa mtawala. Kila mwana anakuwa mtawala. Kila mwana anafanya kuwa mtawala katika ufalme wa Mungu aliye hai. Ufunuo sura 5 mstari wa 10 anasema, naye akatufanya kuwa wafalme na makuhani watakaotawala juu ya nchi. Hii kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu Kristo, waliompokea mwana wa Mungu wakafanywa kuwa wana. Shangilia Bwana Yesu kwa kuwa mwana. Mwana huwa anakuwa, mwana huwa anaongezeka renki hata renki. Kitabu kile cha Mithali 1:7 anasema yapaswa kumjua sana nani? Kumjua sana Mungu. 1:7 kuna pointi ya muhimu pale, anasema kumjua Mungu ni chanzo cha nini kanisa? Chanzo cha maarifa. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anavihitaji kwa mtu, sawa, kwa mtoto aliokoka aliyempokea Yesu Kristo. Unapokaa hivi hivi bila kubali kumjua Mungu huwa ni shida. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen. Kwa unapokuwa mtoto unakuwa na nguvu ya maarifa. Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu hujapoteza muda wako kuwepo hapa. Mungu amekuchagua uweze kuwepo hapa na hatimaye uweze kuzaa sana katika jina la Yesu. Kaa kwa kiti chako alafu tuende moja kwa moja kwenye subject ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mshangilie Bwana Yesu, nisikie makofi ya nguvu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekuwa nikifundisha habari nyingi za ulimwengu wa kushinda. Baada ya mtu kumpokea Yesu Kristo, baada ya wewe kumpokea Yesu Kristo, naongea na wewe Unaitazama na wewe ambao upo kwenye darasa la saa ya urejesho na Nabii Luo. Nimekuwa nikifundisha sana kwa habari ya maisha ya ushindi, the victorious life. Maisha ya ushindi yanaendana sana na kule kuanza kumjua Mungu kwa bidii sana. Na huwezi kumjua Mungu kwa bidii ni mpaka umefikia hatua ya wewe kukubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. So hongera sana kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatua ya pili ni ile hatua tunasema kukubali sasa kufanyika kwa mwana kwa njia ya utakaso. Njia ya utakaso na kufanya kwamba wewe upate kumjua Mungu aliye hai kwa mfumo halisi wa kufanyika kwa mwana na mtawala juu ya nchi. Amen. Hatua ya tatu ni ukombozi. Hatua ya tatu ni ukombozi. Ulimwengu wa ukombozi ni ulimwengu wa kujifunza sana. Ni ulimwengu wa kufundishwa mambo mengi ya msingi kwenye ulimwengu wako wa maisha. Amen. Bwana asifiwe sana. So nimekuwa nikifundisha kwa habari ya destiny, kwa maana ya hatima. Kila mmoja aliyozaliwa ana hatima, ana mwisho wake. Yaani ule mwisho wa kufanikiwa sana. Amen. Ule mwisho wa kukua sana. Somebody say amen. Ule mwisho wako wa mafanikio yako tunasema tunaita kwa ni destiny. Wangapi wananielewa vizuri? Wananielewa? Asema amen. Yaani mpango wa Mungu wewe, amen, uweze kukua na kuongezeka, ufikie kile ambacho Mungu amekupangia ukifikie. Unapokosa kukifikia, hapo ndipo tunasema kuna tatizo. Amen. Unapokosa kukifikia hicho ulichoambiwa na Mungu. Amen. Mungu amesema utakuwa daktari. Mungu amesema utakuwa kama ni binti, sawa, utazaliwa na huyo mama, utafundishwa na huyo mama, utakuwa mwisho wa siku utaolewa. Baada ya kuolewa utakuwa na watoto, utakuwa na wajukuu, lakini hautakuwa maskini. Utakuwa ni binti mama wa furaha, mama wa amani. Ile neno mama wa amani, mama wa furaha ndio hatima yako. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Naomba nisikize kwa makini sana, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, hatuko hapa kwa ajili ya kujionyesha jioni leo. Ni muhimu sana kutambua kwamba tuko kwa ajili ya kuitawala hiyo dunia. Aliyo tayari kuitawala dunia sema amen. Aliyo tayari kuitawala dunia aseme amina ya nguvu. Vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni vya Mungu aliye hai, na wote wanaoishi katika dunia hii ni wa Mungu aliye hai. Haijalishi adui shetani aliasi kwenye ule ulimwengu kule tulikotokea mwanzo wa kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 7 na 11, alipotupwa chini akaenda kwenye bustani ya Eden, na pale ndipo akapeleka uongo kwenye maisha ya wazazi wetu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka 18, shetani anamdanganya Hawa na anamdanganya kabisa baba yetu Adamu, ambaye ndio chimbuko la kwanza la uumbaji. Hao watu wanaanguka, wanakuwa chini ya ulimwengu na utawala wa dunia hii. Lakini Mungu kwa neema yake akamtoa mwanaye Yesu Kristo ili katika yeye atakayeamini tu aweze kumpokea. Praise God. Lakini kuna vitu ambavyo vinazuia uzao usifikie hatima. Subject ya leo inaitwa malango dhidi ya hatima yangu. Malango dhidi ya hatima. Andika malango dhidi ya hatima. Yani gates, amen, against destiny. Gates against destiny. Malango dhidi ya hatima. Na ndio maana nikakwambia kila mmoja aliozaliwa ana mwisho wake wa mafanikio. Amen. Unahitaji sana kujua mwisho wako wa mafanikio. Haimaanishi kwamba ukae duniani miaka 100. Amen. Haimaanishi kwamba ukae miaka ngapi duniani. Mwisho inamaanisha hivi, sawa, ni kile kiwango ambacho utakapoondoka duniani uache legacy, uache historia njema ambazo watu wataisema na watu wataishi. Mshangilie Bwana Yesu. Usiondoke duniani kama mbwa, usiondoke duniani kama tu mnyama fulani alizaliwa alafu akauawa kisha akafa. Unahitaji tu kwamba kama mwanadamu ulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini ukienda mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 30, mwanadamu huyu anapewa mamlaka au authority, anapewa mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki, mamlaka ya kuongezeka, mamlaka ya kuijaza nchi au kuijaza dunia au kuitiisha dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ubora wa Mungu ulikuwa, au mawazo mema ya Mungu yalikuwa sisi tuishi katika raha. Yaani wewe na mimi tuishi katika raha, tusiishi kwenye shida tena. Ndio maana mara baada ya mwanadamu kuumbwa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, baada ya kutengenezwa kwa mavumbi, mwanadamu anafanywa kuwa nafsi iliyo hai. Na ili aweze kuishi, mwanadamu alipaswa awe na uhai, Akapelekwa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8, anapelekwa kwenye bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo sasa vita vikaanza kwa sababu tu ya anguko, kwa sababu tu ya mwanadamu kushindwa kudumu kwenye maelekezo halisi ya Mungu baba yake. Unaweza kusema amina nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malango yakaanzia hapo. Amen. Malango yakaanzia hapo. Kuna malango ya aina mbili. Kuna lango la mbinguni duniani, kuna lango la kuzimu duniani. Kuna lango la mbinguni duniani, kuna lango la kuzimu duniani, au kuna lango la jehanamu ya moto duniani. Kwa nini tumesema lango la kuzimu, lango la mbinguni duniani? Kwa sababu Mungu anaishi kwenye kiti cha enzi mbinguni, na yeye akiwa kule anatawala duniani. Anasema mbingu za mbingu ndio kiti chake na duniani ni sehemu kanyaga miguu yake. Na ndio maana tunasema kuna lango la mbinguni duniani. Amen. Na kuna lango la pili kuzimu au jehanamu duniani. Walionielewa waseme amina ya nguvu. Sina haja ya kudadavua sana, lakini kwenye akili yako kawaida unapaswa kujua kuna aina mbili za nini kanisa, za malango, si ndivyo? Lango la kwanza nimesema, semeni kwa sauti, lango la mbinguni duniani. Amen. Ambalo hilo lango muasisi wake ni Mungu, si ndivyo? Asili yake kule Jehova Yawe, ni Mungu El Shaddai, Mungu Mwenyezi. Lango la mbinguni duniani. Amen. Lango la mbinguni wapi kanisa? Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo kwenye lango la mbinguni duniani, natoa kidogo maelezo machache machache, afu tutakwenda hapo hapo tuangalie malango ni nini hasa. Lango ni nini hasa? Amen. Lango dhidi ya hatima. Nimeelezea hatima maana yake, sasa naelezea lango. Amen. Lango ni nini? Amen. Nimeeleza malango aina ngapi? Mbili. Lakini lango ni nini? Andika nini maana ya lango. Lango ni nguvu ya kiroho. Amen. Inaisimama mbele yako ambayo inaweza ikakupa kibali wewe kufanikiwa au kutokufanikiwa. Lango ni nguvu ya kiroho inasimama mbele yako, inaweza kukupa kibali wewe ufanikiwe au inakuzuia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo ni nguvu ya kiroho. Namba mbili, andika tafsiri ya lango haraka haraka. Lango ni nini? Lango au geti ni nini? Geti ni kizuizi au barrier. Amen. Geti ni kizuizi au barrier. Ni kizuizi ambacho kiko mbele yako kinachokuzuia kabisa usipite, usiende kule unakotarajiwa uende. Tafsiri ya kwanza nimesema lango ni nguvu ya kiroho ambayo inakuzuia wewe au inakuruhusu wewe, amen, kwenda kwenye mafanikio yako. Aliandika vizuri, amshangilie Bwana Yesu. Nahitaji waliandika vizuri na wanasikiliza vizuri. Kwa hiyo ili tuweze kwenda mbele zaidi kwenye ubora wetu, kwenye destiny yetu, amen, yaani kwenye ule mwisho wetu kule ambapo pana raha kule mbele, kwenye mafanikio kule mbele, amen, tunahitaji lazima tushinde malango au tuunganishwe na malango. Mshangilie Bwana Yesu. Ili tuweze kufanikiwa ni muhimu zaidi kushinda malango ya kuzimu duniani. Natoa maana nzuri sasa. Ili tuweze kufanikiwa zaidi, mshangilie Bwana Yesu, tunapaswa kushinda malango ya kuzimu kwanza nini? Duniani. Na swala la kushinda malango ya kuzimu duniani halina nabii, halina mtume, halina mchungaji, halina mwinjilisti, halina mwalimu, bali kila mmoja anapaswa kushinda malango ya kuzimu duniani. Kila mmoja anapaswa ashinde malango. Amen. Kila mmoja anapaswa ashinde malango ya kuzimu duniani au malango ya jehanamu ya moto duniani. Kwa hiyo kwa nimesema lango ni nguvu ya kiroho ambayo ina uwezo wa kukuruhusu wewe uende kule kesho yako au likakuzuia wewe usiende kesho yako. Kinachokuzuia wewe usiende kesho yako ni lango la kuzimu duniani. Kinachokuruhusu wewe uende kesho yako, wote kwa pamoja tuseme ni lango gani? Kinachokuruhusu wewe kwenda kwenye hatima yako, watu tuseme ni nini kinachokuruhusu? Lango gani?
Kinachokuzuia wewe usiende kwenye hatima yako, kwenye kesho yako, nimesema ni lango la kuzimu duniani linakuzuia usifikie kesho yako. Kinachokuruhusu wewe uende kesho yako kule ni lango la mbinguni duniani. Lango la mbinguni duniani kwa ni Mungu mwenyewe anatawala. Mungu anataka ufanikiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Mungu anataka ufikie ndoto yako. Mungu anataka uwe na ubora. Mungu anataka uwe na heshima. Shetani hataki uwe na ubora. Shetani ni lango la kuzimu duniani. Ni lango la kuzimu wapi? Mungu ni lango la wapi? Wapi? Hey, andika vizuri hapo. Ni muhimu kutambua hiyo. Kristiani wengi hawashindi kwa sababu hamjui mnapigana nani. Mnamtaja shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la shetani toka, lakini hamjui nguvu zake ziko wapi. Leo nataka nikwambie, shetani anasimama kama lango. Amen. Anasimama kama roho inaipinga mafanikio, na ndio maana shetani baada ya kutupwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, Ufunuo sura 12, kama unaandika Ufunuo sura 12 ule mstari wa 7 mpaka 11, Biblia inasema palikuwepo na vita kule mbinguni. Malaika Mikaeli alipigana yule joka ambaye ni Lucifer aliyoasi, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Walipomshinda shetani akatupwa juu, kutoka juu mbinguni akatupwa akaja duniani. Alipotupwa duniani kwa sura ile ya joka, akaenda Edeni, akaenda bustani ya Edeni. Alipofika pale, Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza, akamdanganya mwanadamu. Mwanadamu akawezwa nyuma ya kukosa utii. Mwanadamu akala tunda la mti wa katikati kwa shinikizo la ujanja wa nyoka au serpent. Na nyoka tumesema yeye ni lango la kuzimu duniani. Shetani lango la kuzimu duniani. Shika kichwa chako, tikiza kidogo wewe. Shetani ni lango la kuzimu duniani. Yeye hana uzuri wowote, yeye hana ubora wowote, na hawezi kukupatia hatima iliyo bora kwenye maisha yako, kwa sababu tayari alishafanya kosa kwenye Mwanzo sura ya 3. Tayari alimpinga Mungu kwenye Ufunuo sura ya 12. Kwa shetani hana raha yoyote ataka kupatia wewe ya muda mrefu. Shetani anatoa furaha na raha yake ya muda mfupi tu. Wengi wanaipata furaha ya shetani haiwasababishi wafike kule kwenye hatima. Ndio maana nafundisha malango dhidi ya hatima yako, malango dhidi ya hatima, gates against destiny. Hapo kuna malango, ndio nifundisha malango. Nimeelezea kuna aina mbili ya malango. Alionielewa mshangilie Yesu Kristo kwa nguvu. Usipige makofi kama hujaelewa, kaa kimya. Nasema aliyoelewa tu ampigie Yesu makofi, kwa sababu utakapoelewa ndio unakwenda kushinda. Utakapoelewa ndio utakwenda kumpiga yule adui yako shetani. Adui yetu namba moja, wala sio wanadamu. Adui yetu namba moja, wala sio kitu kingine chochote, bali our first enemy is whom? Devil or Satan. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa by introduction, baada ya kujua malango aina ngapi? Mawili, sio aina mbili. Lango la mbinguni duniani ambalo muasisi wake ni Mungu mwenyewe. Mungu anatawala, amen, mbinguni na duniani. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo ukitaka utoboe, ukitaka ufanikiwe, nenda na Mungu kwa mwanaye Yesu Kristo. Haleluya. Nenda na Mungu aliye hai kwa mwanaye Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Hapo utafanikiwa, utakuwa umesafiri na lango la mbinguni duniani kwa ajili ya ubora, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya masomo ulionao, kwa ajili ya ndoa unaitarajia uishi, maana Mungu mwenyewe ni mwasisi wa maisha yako. Somebody say amen. Kwa hiyo Mungu lazima intervene. Sasa leo nakufundisha malango ya kuzimu duniani, na hayo ndiyo shida. Nataka nikufundishe kwanza, unanitazama. Amen. Kuna malango unaweza anzisha biashara, inapoanza kuvuma biashara yako, amen, kwa kuwa shetani lango la kuzimu duniani.
Hiyo nguvu, hiyo roho inainuka dhidi yako. Unaweza kuolewa kwenye ndoa nzuri na harusi ikawa nzuri, utakapoanza kuishi kwenye ndoa ndani ya mwezi mmoja, amen, shetani hataki, kwa sababu muasisi wa ndoa ni Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa shetani, kwa kuwa yeye ni lango la kuzimu duniani, ataachilia roho ya upinzani. Mara mtaanza kupigana kwenye ndoa, mara mtaanza kuchukiana kwenye ndoa. Ni kwa sababu gani? Adui Satan, amen, yeye ni gate, ni lango la kuzimu duniani. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kushinda malango? Walio tayari kushinda malango kanisa. Nasema walio tayari kushinda malango. Hatuwezi kushinda malango namba moja kama hujaokoka. Tunashinda malango ya kuzimu duniani kwa njia ya wokovu, kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba moja. Na kusubiri uandike. Namba mbili. Namba mbili, tunashinda malango ya kuzimu duniani. Tunamshinda shetani, uwepo wake, presence yake. Amen. Kwa njia ya utakaso. Kwa njia ya utakaso. Tunamshinda shetani kwa njia ya utakaso, kwa kushinda ile dhambi ikaayo ndani yako. Dhambi inaikaa ndani yako. Warumi sura 7 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Paulo anasema lile nilitakalo kulitenda sitendi, lile nisilotaka ndilo nalifanya. Na anasema ni kwa sababu ya ile dhambi ikaayo ndani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mara baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, mwili wake wote, maisha yake yote yalikuwa chini ya sheria, yalikuwa chini ya Torati, na alikuwa hawezi kushinda dhambi inayomtawala. Amen. Ni mpaka alipofikia Kristo kutokea duniani, mwanadamu aliweza kushinda dhambi yake, dhambi iliyomtawala, sawa, kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili tushinde dhambi, tushinde lango la kuzimu duniani, unahitaji kufanya nini? Sema namba mbili. Namba tatu, kukombolewa, deliverance. Ukombozi unashughulika na fahamu zako. Ukombozi unashughulika na nini kanisa? Na fahamu. Kwa sababu kama fahamu zako hazijakombolewa, sisemi kama hujasoma shule, nasema kama fahamu zako hazijakombolewa, automatically ukombozi ni nguvu ya kiroho ambayo inamfanya mtu aliyosoma au asiyosoma, amen, awe ahuishwe na mapenzi halisi ya Mungu aliye hai. Timotheo pili sura ya 2 ule mstari wa 7 na wa 8, Paulo anamwambia Timotheo, Mungu mwenyewe atakupa akili. Maana kuna akili ambayo Mungu anatupa, wala sio akili tuna graduate vyuo vikuu, wala sio akili ya kwenda shuleni hapa shule msingi au sekondari, bali ni ile akili ya Mungu mwenyewe. Unaweza kumshangilia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somebody say amen. Kwa hiyo kuna kanuni ipo ya ushindi wako. Haleluya. Agizo kuu sasa ni hivi. Agizo kuu ambalo Mungu ametupa kwa mwanae Yesu Kristo, amen, duniani ni kushinda malango. Naomba mnifungulie sasa kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 19. Nataka tusome agizo kuu. Wanafunzi tufungue wote Bible. Naona nitazama, fungua Biblia yako Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 16 na 19. Fungua kwa uaminifu, tuanze kusoma hapo kwa pamoja na tujue kwamba je, agizo kuu ambalo Yesu Kristo amelileta aliliacha duniani nini? Ni kushinda malango. Jibu la haraka ni kushinda malango ya shetani duniani. Amen. Kushinda malango ya shetani. Nisomee hapo nisikie Biblia yako inasemaje, aliyofika na asome kwa sauti kubwa.
6 Mstari wa 16 Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Eh. Eh. Mm.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu Havikukufunulia hili,
Mm. Kwa kuwa mwili na damu hazikufunulia hilo, ndio.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ehe. Pigia mstari pale, wala malango ya kuzimu hayatakushinda. Amen. Aliwauliza maswali, watu wananiambia mimi nani huko? Amen. Mitaani mnakotembea huko mlipowatuma ku preach gospel. Kwenye Luka sura ya ile ya 10, Yesu aliwatuma wale thenashara kwenda kuhubiri sehemu mbalimbali. Amen. Na Yesu alikuwa na tabia kwenda awaambie wanafunzi waende waipeleke injili ya kweli pande zote, na ndio wajibu ambao tuliopewa sisi, tuipeleke injili ya Yesu, kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki pande zote. Kwenye kikao chake na wanafunzi akawauliza kanisa, aliwauliza swali, watu wananinena mimi ni nani huko mitaani? Kila mmoja aliweza kujibu vya kwake. Kila Yakobo alijibu vya kwake. Kila Yakobo ni wasomi, kila Yohana ni wasomi. Petro alikuwa ni mvuvi tu wa samaki, alikuwa anajua tu kutengeneza nyavu na kuingiza kuvua samaki. Petro ni mtu alionekana kama asiyokuwa na elimu, asiyosoma chochote, alikuwa anatumia kama nguvu ya mwilini. Petro ametulia, wasomi wamekaa pale, wamevaa suti zao, wana digrii zao, lakini walishindwa kujibu swali ambalo Yesu Kristo alikuwa akiwauliza. Petro akanyosha mkono wake akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Shangilie Bwana Yesu nyinyi. Kilichomsababishia Petro kujibu lile swali ni akili ya Mungu. Haleluya. Kwa ili tuweze kushinda malango, namba moja ni kuokoka, namba mbili ni kutakaswa, namba tatu ni kukombolewa. Amen. Ukombozi ni nguvu ya mawazo kuwekwa huru. Kwa hiyo mawazo ya Petro yaliwekwa huru, akaweza kujibu swali gumu ambalo Yesu aliuliza. Lakini zaidi, pointi kubwa na agizo kubwa ambalo Yesu Kristo akamwambia Petro, kuanzia leo, amen, malango ya kuzimu hayatakuweza. Mshangilia Bwana Yesu. Unapojua kwamba wewe ni nani, unapojua kwamba kwa nini umeokoka, amen, unafanyika mshirika wa mbinguni duniani. Unapotakaswa unafanyika mshirika wa mbinguni ukiwa duniani. Somebody say amen. Unakuwa ni mtawala wa mbinguni lakini uko duniani. Amen. Unatawala mambo ya mbinguni lakini uko duniani. Unaendesha magari ya mbinguni lakini uko duniani. Kuna mtu anasema amina nguvu wewe. Unaoa mke lakini mnaoana harusi zenu za kimbingu lakini mko duniani. Mnakula vyakula vya kimbingu lakini mko duniani. Na ndio maana Yesu akasema, akamwambia Petro, Petro si wewe, haleluya, bali anasema yule Roho amekuwezesha kujibu haya. Kwa kuwa umejibu jambo hili, umejibu swali hili, kuanzia leo Petro na kufanya uwe jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatakushinda. Somebody say amen. Kwa hiyo tunaposema kushinda malango dhidi ya hatima zetu, amen, tunahitaji kukombolewa, kukombolewa fahamu zetu. Kila mmoja akombolewe fahamu yake sasa. Kila mmoja ajione kwamba ana uhuru wa kutawala, ana uhuru wa kufika mbali, ana uhuru wa kufanya jambo la msingi, kwa kuwa Mungu amesema utatawala, kwa kuwa Mungu amesema utamiliki. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu wewe, kwa kuwa Mungu amesema utaongezeka. Lazima ufunguliwe fahamu zako. Fahamu zako zisipofunguliwa, unafanyika mtu asiyofaa, unafanyika mtu asiyoweza chochote, mtu ambaye hana heshima yoyote. Lakini unapofunguliwa fahamu zako, fahamu zako zinafanyika mtu aliye bora, mtu mwenye heshima, kwa sababu huwezi kuheshimiwa mpaka ujitambue kwamba wewe ni mtu wa heshima. Kwa hiyo Petro akaheshimiwa mara baada ya kujibu swali lenye mtego maalumu la Yesu Kristo. Naam, Yesu Kristo akamfanya kuwa mwamba na malango ya kuzimu hayakumweza kamwe. Na hata wewe leo hii utakapokombolewa, utakapowekwa huru, malango ya kuzimu, malango ambayo yaliyosema utaolewa utaolewa, waliosema hutaoa utaoa, waliosema utafanya biashara utafanya biashara, kwa sababu kuna eneo umeshinda ulimwengu wa malango. Unaweza kusema amen nguvu. Hallelujah church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agizo letu ameandika hapo, agizo kuu ambalo tuliopewa duniani ni kushinda nini? Kushinda nini kanisa? Wapi? Shangilie Bwana Yesu. Ni kuyashinda tu malango ya kuzimu Njia nyingine yoyote ya kubembelezana. Mathayo sura 11 mstari wa 12. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaourithi, ndio watakayetawala. Kwa hiyo hatujawekewa roho ya uoga duniani, tumewekewa roho ya nguvu mara baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unasema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malango ni wasimamizi waliopewa amri. Kama unaandika tena, malango ni wasimamizi, ni watu waliopewa amri. Wanaweza kawa ni wachawi, waganga wa kienyeji, wamekaa hapo, wamekaa wamewekwa kwenye mtaa fulani. Wao wamepewa amri ya kuhakikisha mtaa huu wao machizi wengi. Wamepewa amri, wanahakikisha kwamba kijiji hicho wao maskini wengi. Wamepewa amri, mabinti wa miaka 10, miaka 6 wao makahaba, wao wazinzi, vijana wao wazinzi. Hao wamepewa nini? Order au amri. Na hao waliopewa, wakipewa order, majina yao yanabadilika, wanaitwa task masters. Sema yote task masters. Na hao task masters maana ni wasimamizi wa amri za kimashetani. Wamekaa hapo, wao wamepewa amri ya kwamba biashara zisifanyike. Wanapaswa kufanya ni wale tu wanatukubali sisi. Wale wanaokubali Yesu Kristo mambo hayaendi. Na ndio maana unaanza kuona walokole wengi biashara haziendi. Ni kwa sababu gani? Hawajajua kushinda malango. Mungu akupe kushinda malango katika jina la Yesu. Nasema upewe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 9, baada ya wana wa Israeli kwenda utumwani Misri, nyuma ya unabii ambao Mungu alimpa Ibrahim kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 13, ili wana wa Israeli wakawa utumwani. Kutoka 1:9 Biblia inasema kwamba walipokuwa utumwani kule Misri wakakabidhiwa wasimamizi. Maana yake kila mmoja alipewa kusimamiwa. Kwa hiyo unapokosa kujua siri, Marko 4:11, unapokosa kuzijua siri za ufalme, biashara yako unaifanya imewekewa msimamizi kwenye ule mtaa unaofanya. Huduma hazikui makanisani. Kanisa likui ni kwa sababu kuna wasimamizi hapo. Familia, ndoa hazina amani kwenye mtaa. Unaweza kukuta kuna mitaa fulani imekuwa, ukifanya assessment kubwa unashangaa vijana wengi wanaoa na kuacha wanawake. Ni kwa sababu kuna wasimamizi walioko hapo, kama jeshi lenyewe lipo kwa ajili ya kusimamia ndoa za watu ziachanike. Unaweza ona eneo nyingine, mtaa mwingine, wajane wamekuwa wengi, wanaume wamekufa sana, yaani wanaume zao wamekufa. Kuna wasimamizi hapo, kazi yao kubwa, task masters, kuhakikisha wanaume wote waliooa wanakufa. Mnisikilize nyinyi mnanitazama na nawafundisha. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kusimama imara kuhakikisha kwamba anaishi. Narudia, kila mmoja anapaswa kusimama kuhakikisha kwamba anaishi. Mwanaume simama, sema, natamka kwamba nitaishi, sitakufa, sitauawa na malango. Mwanamke unasimama kuhakikisha unasema nitaishi, sitakufa, sitauawa na malango. Lango ni msimamizi mkubwa, amepewa oda, amepewa amri kuhakikisha watu hawa, watoto wa jamii hii, kama ni Wagogo, kama ni Wangoni, kama ni Wahehe au kabila hilo, kwamba hata kama watasoma lakini wasipate kazi, na hata kama wanapata kazi basi wasikae miaka kustaafu, na hata kama watastaafu basi wasijenge, wasifanikiwe. Kazi hii inafanywa na malango ya kuzimu duniani. Somebody say amen. Somebody say amen. Tumefika hapa kitabu cha Kutoka, tusome pale 1:9. Kutoka 1:9 haraka haraka, andika Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7. Andika kama unaweza haraka haraka, andika kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 15 na Daniel sura ya 1 mstari wa 8. Lakini nataka unisomee pale kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari ule wa 11.
Kutoka 9
9 mpaka 11. So.
Angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji na kuweka akiba Pithom na Ramesesi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tu inatosha. Yaani malango yanakaa yanakujadili wewe. Amen. Yanakujadili kwa nini unafanikiwa. Yaani lazima kwanza pawepo na sababu. Sawa sawa na laana niwafundisheni. Nikasema hamna laana isiyokuwa na sababu, si ndio? Kila laana na sababu yake. Wana wa Israeli wanawekewa wasimamizi kwa sababu walikuwa wanazaliana sana, walikuwa na afya kubwa sana, yaani afya kutosha sana, walikuwa na akili sana kuliko wana wa Farao, kuliko taifa la Misri kipindi kile. Lakini nini kinafanyika? Wanakaa wanajadili, wanasema hakikisheni wapangeni mizigo mikubwa kwenye maisha yao. Amen. Hakikisheni wao wasipumzike kwenye maisha yao. Kwa ndivyo adui anachokutenda. Adui anahakikisha kwamba unafanya kazi ndogo, unachoka sana, ili usifanye kazi kubwa tena baadaye. Adui anaweza akakupa, yani hii lango linaweza likakupa nafasi ukaajiliwa. Nisikilize na vizuri, ukaajiliwa. Lakini shetani huyu lango hili linajua ya kwamba wewe ulikuwa si mtu wa kuajiliwa, wewe ulikuwa ni mtu wa kujiajiri ili uajiri watu wengine. Wananielewa? Sema amina nguvu. Kwa hiyo lango linaweza likakutengenezea mbadala, amen, ukaajiliwa ili kwamba usifikie ndoto zako za kuwa manager, kuwa mkurugenzi somewhere. Wananielewa? Tunasema amina nguvu. Kwa hiyo nini maana yake? Unajua kwamba utakapoajiliwa utapangiwa muda wa kuingia kazini, utapangiwa muda wa kutoka pia. Amen. Lakini najua kabisa Mungu alijua kabisa kwamba wewe ni mkurugenzi sawa wa vitu hivi, wewe ni mtu fulani, wewe una angel kubwa kabisa, na wengi watakuita master, watakuita nani? Bwana, watakuita pale. Lakini sasa badala ya kuwa mwalimu, badala ya kuwa mkurugenzi wa ambao unaanzisha chuo au vyuo au vituo vya elimu, unakuwa mwalimu chini ya naona watu wengine. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa hiyo lango linaweza likakupitisha eneo fulani, wewe ukadhani kwamba ni mtego, ni sehemu ya kufanikiwa, lakini unakuwa ni mtego wa wewe kushushwa chini. Aliyenielewa tunaweza kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba waliwekewa wasimamizi kwa sababu moja, palikuwa na sababu, si ndivyo? Sababu namba moja, walikuwa na nguvu. Wana wa Israeli walikuwa na nguvu, wanawake wa Kiisraeli walikuwa na nguvu, walikuwa na uzao mwingi, si ndivyo? Walikuwa na akili, amen. Walikuwa na uwezo wa kufikiri vitu vingi na vinatendeka. Hebu just imagine, lango nimesema ni nguvu ya kiroho, sio? Lango ni wasimamizi, ni watu wanakaa wanatengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba wewe hautaweza. Dhumuni la somo hili wanangu ni hivi, wewe unanitazama kwamba ni hivi, kila vita kuna maadui zake, kila hatua ya mafanikio unayevuka, amen, kuna adui wa hayo mafanikio. Unapotaka kuolewa, kuna adui wanaopinga ndoa. Unapotaka kuanzisha biashara, kuna maadui, amen, wanaopinga business. Na hawa maadui wanaitwa task masters. Hawa maadui wanaitwa malango. Wao wanasimama, wana majina mengi tu, wamesimama hapa, amen. Wao wanasema kwamba no, hautaweza kufanikiwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, nimesema sura ya 3 mstari wa ngapi kanisa? Umefika mahali umesoma vizuri. Sura 7 anasemaje? Kutoka mstari ule wa 7, Biblia inasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Anasema nami nikasikia kilio chao. Malango, task masters, yanakusababisha uwe mtu wa kulia, uwe mtu wa kunungunika tu wakati na saa zote. Malango, hawa task masters, yanakufanya usiridhike na maisha, yaani uko huko tu. Amen. Hata kama una kazi nzuri inaweza kupa mtaji mzuri, hata kama una afya nzuri, lakini malango yatakusababishia tu kwamba ufike mahali uone hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yako. Haya ni malango. Biblia inasema wana wa Israeli wakalia, wakateswa nyuma malango.
Na Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Wewe naye kufundisha sasa, kuna kilio unalia. Amen. Lakini Mungu amekusikia. Nasema Mungu amekusikia. Unahitaji kukimbia, unahitaji kusikiliza maelekezo ya namna ya kushinda ya malango. Elekezo namba 1 ni kuokoka, namba 2 kutakaswa, namba 3 kukombolewa. Shangilia Bwana Yesu. Ulimwengu wa ukombozi ni ulimwengu wa kujifunza, kwa sababu ni ulimwengu unaohusiana na ufahamu. Ulimwengu wa ukombozi ni ulimwengu wa kuwekezwa mafundisho. Unadumu kwenye kufundishwa zaidi na kutendea kazi neno. Biblia inasema kwamba kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza ile mstari wa 21 mpaka 22 inasema kuweni watendaji wa neno na wala sio wasikiaji tu. Kwa hiyo ili tuweze kushinda malango tunahitaji kudumu mahali pa kuweza kushinda kweli kweli. Somea kitabu kile cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8, andika Esther sura ya pili mstari wa 15, soma Daniel 1:8 tutasoma. Malango ni nguvu inayo uwezo wa kusema na imewekwa wakfu wa kimashetani wa kupinga na kuleta madhara kila anayejiunganisha nayo. Yaani hivi malango tumesema kwamba kwanza ni nguvu ya kiroho, sio? Mbili ni task masters. Lakini malango pia nimesema yenyewe ni nguvu inayosema. Yaani ni a speaking power, ni nguvu ambayo inasema, amen, inayosema kwamba hautafanikiwa, inayosema kwamba hautaishi, inayosema kwamba hautaolewa, inayosema kwamba hautaoa, inayosema kwamba japokuwa umemaliza chuo kikuu una degree 2 hautaajiliwa wala uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo unaweza kushangaa familia nyingi, familia watoto wao wamemaliza vyuo vikuu lakini wako majumbani tu, hawaajiriwi na hawawezi kujiajiri kwa sababu malango ni nguvu inayosema. Haleluya. Nguvu inayosema, nimesoma nisomee Daniel 1 mstari wa 8, lakini nguvu inayosema, andika kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 11. Nguvu inayosema, andika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Nisomee pale Daniel 1:8. Daniel 1:8 inasemaje kanisa?
Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Mpaka hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema lango ni nguvu inayokufanya ujiunganishe nayo. Bwana nielewa, sema amina. Yaani inawezekana ukatokewa na rafiki, sema rafiki. Na ukampenda yule rafiki, friend. Lakini nyuma yule rafiki ana uvuvio, ana nguvu ya kuzimu. Bwana nielewa, sema amina nguvu. Unaweza ukaoa au ukaolewa na ukaoa mwanamke ambaye ana nguvu au uvuvio kimalango. Mniangalie vizuri. Na unaweza ukaolewa na mwanamume ambayo anayo spirit inaisema ya kwamba sisi ni kifo. Na ndio maana kuna familia zingine utakuta mtu mara baada ya kuoa tu mwanamume hajakaa miaka 2 amekufa. Mara baada ya kuolewa tu mwanamke hujakaa miaka 3 amekufa. Au mara baada ya kuolewa hapo watoto wanakufa kila wakifika miaka 3 au miaka 4. Kwa sababu ni speaking power iko nyuma ya huyu mwanamume uliyeoana naye. Amen. Usiniulize sasa prophet useme tufanye nini? Swali kubwa na jambo kubwa la kulifanya wewe, amen, kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kukubali kutakaswa, kukubali kukombolewa. Ukombozi ni ulimwengu wa mafundisho. Amen. Kwani nguvu inasema, Ayubu 38 anasemaje? 11, utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Utakuwa na utaolewa, amen, lakini hautazaa. Wananielewa? Sema amen. Kwa hiyo hahitaji sana nabii aje kufungue hapo. Nabii kazi yake kubwa ni kukuambia ili utoke. Hosea 12:13 anasema kwa kinywa cha nabii Israeli walitolewa utumwani. Somebody say amen. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kukuambia uondoke hapo. Swala la mchakato la kutoka aliko kwa nabii, swala la mchakato wa kutoka lipo kwako wewe.
Ananielewa? Sema amina. Nabii ni walimu, nabii ni vinywa vya Mungu aliye hai. Unaweza kushangilia Yesu kwa nguvu wewe? Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba malango ni nguvu isemayo. Semeni kwa sauti, malango ni nguvu isemayo.
Malango ni nguvu isemayo.
Ananielewa? Sema amina nguvu.
Amen.
Kila mmoja aingie kwenye familia yako, utaona, utagundua kwamba kweli malango ni nguvu inayosema. Yaani japokuwa mkusikia kwa sauti, lakini tu mnaanza kuona kama binti mnakuwa, mkifika umri wa kuolewa mnazalia nyumbani, au umri wa kuolewa unazaa kwanza nyumbani ndipo unaolewa, au umri wa kuoa unazalisha kwanza pembeni ndipo unaoa. Hii yote ni kazi ya malango. Mniangalie vizuri hapo, semeni baba yenu, mniangalie vizuri. Kwa hiyo unaolewa sawa, lakini tayari una familia. Yaani nini lengo la malango hayo? Ni kuhakikisha tu baada ya kuolewa sawa, baada ya kuoa ni lazima uwe na watoto wengine nje ambao hao wanaweza kutumika kama silaha kwa ajili ya kudhoofisha mwili wa Kristo. Lakini wewe kwa kuwa uko Victory Faith, kwa kuwa uko hapa, kwa kuwa unanisikia, kwa kuwa unanitazama, you'll never be the same again in the name of Jesus Christ. Somebody shout amen, amen. Ni nyuma ya kufundishwa peke yake unaweza kutoboa. Ni nyuma tu. Nimekwambia unaweza kufika mahali familia nyingine unaweza shangaa mtoto anazaliwa miaka 7, inapofika miaka 8, miaka 9 anaanza kurukwa na kichaa. Mnaweza shangaa mtoto anaanza kaenda shule akiwa darasa la kwanza anakuwa kwanza, darasa pili wa kwanza, la hii mpaka la 4, la 5, akifika la 7, ila 6 la 7 anaanza kurudi mpaka mtu wa mwisho tena. Yaani malango ni nguvu inaisema. Nani kuwatokea kwao hivi? Ama mnasikia? Unajua ukinyosha mkono pia inakusaidia tu. Na hii kwa sababu unashinda. Yaani ni nguvu ya kiroho inakurudisha nyuma. Aligundua aanze kufanya kazi hiyo. Mimi nikifundishaga baada hapo ingia kwenye maombi sasa. Tenga muda wako. Amen. Upate wakfu wa kushinda. Huna haja ya kuombewa na manabii jamaa na mitume au mchungaji wako alionao. Wewe ni swala kusikia na kutenda kazi. Swala kusikia na kufanya. Be doers of the word. Amen. Sikia, tenda. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Wananielewa sema mimi na nguvu. Kwa hiyo unashangaa kwenye familia fulani ya ukoo fulani ni wengi vichaa. Unaelewa? Wengi wanakuwa vichaa. Au mwingine unashangaa umezaliwa mtoto wa kike, sawa? Wao na umewekwa wakfu kwa ajili tu ya kueneza ule uvuvio wa kimashetani kwa watu wengine, yani kwa ukoo zingine, kwa familia zingine. Tangia tumboni mwa mama yako adui shetani anaweza kukuwekea wakfu. Biblia inasemaje jamani? Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na wala hawamo leo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo unaweza kuishi nyuma ya makosa ya baba yako, unaweza kuishi nyuma ya makosa ya wazazi wako. Sasa swala wewe kutoka halihitaji kwenda kusema na baba. Swala wewe kutoka ni hapo unaposikia. Sasa hivi unaposikia. Nasema sasa hivi unaposikia. Nasema sasa hivi unaposikia. Biblia inasema hivi, haya maneno nakuambia hayako mbali. Hasemi uende kule mlimani utayapata. Hasemi uende si wapi utayapata, bali yapo karibu sana wewe upate kuyatendea kazi. Kwa hiyo unaposikia tu hapa, anza kuchukia yale mabaya. Anza kukasirika. Bwana nielewa, sema mimi nguvu. Unaweza ukawekewa wakfu. Na ndio maana kwa nini dhambi ya uzinzi Mungu anaichukia? Ni kwa sababu ni dhambi inaibeba agano. Dhambi inayobadilishana power, inabadilishana nguvu. Mnaelewa vizuri hapo? Yaani hivi, hili lango linaweza kusema hivi kwamba wewe sawa umekaa kwenye uokovu, lakini utakapopata mchumba mpaka mzini kwanza, tayari mmemtukuza shetani. Kwa hiyo umezini, japokuwa mnakuja kanisani mnafunga ile ndoa, lakini siri ni mnajua mlizini. Uongo kweli? Si mseme ndio nguvu?
Ndio.
Hata wewe mnafanya kitu gani? Mlisharibu. Hii ni nguvu inayosema. Kila mmoja sema kwa jina la Yesu. Mbona msema kwa sauti kwa jina la Yesu? Sema kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uovu, nguvu isemayo dhidi yangu, naipinga kwa jina la Yesu. Sema na ilani kwa jina la Yesu. Alailani kwa nguvu, amshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Walionielewa mpaka hapo wasema amina baba. Nimetoa tafsiri ya malango nini, aina ya malango, si ndivyo? Nimesema aina ya malango tumeyaona vizuri kabisa, lakini tumesema malango ni nini? Pointi yetu ya mwisho hapa nimesema ni nguvu isemayo. Hivi anasema it's the speaking power. Ni nguvu isemayo, sio nguvu tu. Hiyo nguvu inasema. Ayubu 38:11. Nisomee pale Ayubu 38:11. Tusome kwa sababu tunafundishana. Ni saa ya urejesho na Prophet Lua. Amen.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Ayubu 38:11, Biblia inasema, fika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetapo yatazuiliwa. Amen.
Haya malango yanasimama na hapa. Yanaapa kabisa kwamba akasema kama mimi sio kabila fulani. Unasikia? Kama mimi sio Mchaga basi. Kama mimi ni Mchaga yero wow, hautavuka hapa. Kama mimi sio Somai Masai tuone. Unasikia inachosema sio yule unamuona. Kinachosema na ile nguvu, speaking nini? Power iko ndani yake. Unamweza kuona mtoto mdogo, lakini anachokisema asemi yeye, anasema ile nguvu ya Kihaya, ile nguvu ya Kikurya, ile uvuvio wa ndani ambao umekaa unasema, na ni kweli. Nyie mjasikia tunapishana tena. Unasikia ukienda kwa Wachaga wana koo ndogo ndogo, sio? Sema ndio. Kuna Mangi, kina nani tena nisaidie, kina Macha, kina nani, kina Macha, wakina nani tena Urio, wakina nani? Unasikia kweli se kama mimi si Urio, nakwambia ni kweli I say, manake kuna Mungu au kuna lango linahusiana na limepewa mandate kwa habari ya kina Urio. Bwana nimesema mimi na nguvu. Lakini watu pia wameokoka bado wanaishi nyumba ya kutawaliwa na ya malango. Na ndio maana utakuta kila Disemba Wachaga lazima waende. Waende, sema waende. Waende wapi? Waende kwao. Wanaenda kule kwao. Lakini ni wanaenda pale, wanaenda kukutana na nguvu ya malango. Na haya malango ndio yakitoka yanawatuma tena wakafanya biashara. Haleluya. Malango anasema, andika jamani. Haya malango yanaweza kudhihirika kwenye engo mbalimbali, kwenye zoni mbalimbali. Malango yanaweza kudhihirika kwenye zoni ya kitaifa. Yaani taifa lina lango lake, zoni ya wilaya, tarafa, mkoa, kijiji, ukoo, familia, mtu mmoja mmoja. Amen. Kwa hiyo kila haya zoni hizo ambazo nimezitaja zina wakuu wake. Zina wakuu wake. Yaani kuna malango yako yenyewe ni kuhakikisha kwenye familia hiyo yenyewe yanasimamia kutoa ugonjwa fulani fulani tu kwenye ukoo. Umeelewa? Amesikia sisi kwetu wote tunaumwa vidonda vya tumbo. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Wengine sisi ni kansa. Amen. Wengine sisi ni kifafa. Wengine sisi ni hivi. Mtu akifika umri fulani anachanganyikiwa, anakuwa chizi. Anapotaka kuzaa anakuwa chizi. Yaani hiyo huu uvuvio nimesema ni nguvu inayosema. Malango alisema yakaapa. Ayubu 38 anasema nikasema utafika mpaka hapa. Twende Yeremia 18:18 inasemaje? Yeremia 18:18 inasemaje? Yaani malango ya nimesema ni order, ni nguvu inatoa amri, ni nguvu inaisema, inafika mahali inasema vitu, na hivyo vitu sio kama vinatokea, kwa sababu kila neno lazima livae mwili. Na ndio maana kufundisha neno ukishatamkwa, umelisikia neno baya, wewe wajibu wako ni kugeuza, kukataa neno baya. Isaya sura ya 28 ule mstari wa 6 na 8 anasema nanyi mtapewa nguvu, nini? Roho inayoweza kugeuza nyuma vita langoni. Kwa hiyo sio kwamba kusikia tu haya haya, anakuambia kweli hautaolewa, haya anakuambia kweli utakuwa kichaa, haya Yesu mwenyewe anajua. Yesu hakuna ni hapo kugeuza. Si mimi sio kichaa kwa jina la Yesu. Naigeuza hiyo roho ya kichaa. Naikataa in Jesus name. Wanasema utterance against utterance, yaani kinywa juu ya kinywa. Unasema mimi na nguvu.
Malango hayachekewi, malango hayachekewi. Narudia, malango hayachekewi. Hebu niangalie. Lakini wewe unanisikiliza na unatazama kwenye TV ya Saa Urejesho, unapaswa kujua lango halichekewi kamwe. Lango linavamiwa, lango linasimamiwa. Yeremia 18:18 linasema haya, walisema haya na tufanye manini? Tufanye nini? Nasema tufanye mashauri juu ya nani?
Ya Yeremia.
Juu ya Yeremia. Sasa Yeremia, jiwekee wewe. Wangapi wanaposema haya tufanye mashauri juu ya Paulo? Amen. Wamekaa Paulo na yeye alifanywa hivyo hivyo. Mnaelewa vizuri hapa? Yeremia nabii wa Mungu, kinywa cha Jehova Yawe, malango yanakaa. Haijalishi una upako kiasi gani, haijalishi una uwezo kuhubiri kiasi gani, haijalishi unatoa mapepo kwa kiwango gani, haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani, malango yanaweza kuinuka, yanakushinda kabisa. Washirika wanaweza kushangaa wakasema, nini tena baba, hata mchungaji amewezwa na mapepo? Hapana, malango yanainuka. Malango yanaweza kutajwa kama mizimu ya kwenu. Malango ni majitu ambayo yamekaa kwenye koo, yamekaa kwenye familia, yamekaa kwenye taifa. Ndio maana kwenye mataifa mengine wanatumia pengine kuna baadhi ya mataifa, kwa mfano nyimbo, wimbo wa taifa sio ni lango. Wanasema amina nguvu. Wimbo wa taifa ni lango, nembo za taifa. Hebu nitajie nembo za taifa. Bendera, wimbo wa taifa. Sasa nini jamani? Ngao ile, mwenge wa uhuru ni lango, linawashwa na mtu mmoja, linazimwa na mtu mwingine. Amsema mimi na nguvu. Fungukeni nyinyi macho, mnakaa kaa tu. Kwa hiyo lango linaamua, linasema tunafanya nini mwaka huu? Inukeni kwa jina la Yesu. Nasema inukeni in Jesus name. Inuka dhidi ya lango. Sikiliza, malango ya kwenu yamekaa kwa yanapangwa, wamekupangia. Haijalishi miaka 10 itapita, lakini mwaka 18, sema mwaka 18, huyu hapa, huyu hapa tutamtoa kafara. Mwaka wa 28, sawa, kwenye ukoo wetu fulani atatoa kafara mama au mtoto au baba. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwani muhimu kushinda kujipeleleza, kujifanyia mapping. Fanya mapping. Amen. Anza kufikiria baba yako alikufa na umri gani? Chanzo cha kifo cha baba yako. Babu yako alikufa na umri gani? Chanzo cha kifo cha baba yako. Amen. Fanya mapping. Mama yako, fanya mapping. Angalia kwenye ukoo wenu mnafikaga umri gani na mnaondolewa duniani. Amen. Kwa nini unashangaa lango? Kuna malango yako mengine ni kwa ajili ya kutoa unajisi tu. Yaani kazi yao ni kutoa nini kanisa? Unajisi. Utakuta kijana haoi, na hata kama akioa yeye upande mmoja anaweza kawa ni mume, lakini upande wa pili anakuwa kama lango kwa ajili ya kunajisi mabinti za watu. Kwa hiyo ukilala naye huyu kijana huolewi tena. Ukilala naye huyu kijana, mnisikize vizuri hapa, inawezekana kabisa ukaolewa lakini ukaachika tena. Na ndio maana lazima unahitaji kuwa makini sana. Wananisikiliza na mnanitazama, semeni amen ya nguvu. Shida sio hiyo, sio Mungu anione, Mungu anisikilize maombi. Ni kwa sababu tu ulishindwa kujua maisha uliyopitia, kuna lango lilikupitia. Leo hii unatumikia maisha ile lango. Hebu just imagine, mwanamke kijana ana mikosi, yaani lango lao linaitwa mikosi. Lazima lango la familia lao inaitwa mikosi. Kuna mwingine lango la familia yao inaitwa laana. Amen. Hiyo laana, mwingine kucheleweshwa. Yaani sisi ni watu kuchelewa chelewa. Ukiwakagua kwenye familia zao utakuta kuna watu wapo, sio wao, hata mambo yao ni rahisi, ni nini? Taratibu taratibu, kutembea kwao taratibu, kufanya kazi taratibu. Sema ndio. Kuolewa napo, kuoa napo, umesikia, kufanya biashara napo. Sasa unaolewa na huyu mtu, wewe mshazoea kukimbia, sawa? Yeye anatembea taratibu, yeye ni mtu wa nini? Wa taratibu. Unaweza kama ni smart sana, sio smart kwa nini? Kwa hiyo lango ni nguvu inayosema tutakuchelewesha, inaitwa delayment spirit. Unasema mimi na nguvu au stagnation spirit. Ni lango ambayo ni roho inakukalisha sehemu.
Unabaki hapa hapa. Unaelewa? Huondoki. Umezaliwa Songea, unakuwa Songea. Unazaliwa Ihumwa, unakuwa Ihumwa. Unabaki hapa kama yai. Hata yai linatembea kwenye buruza hivi. Unabaki tu hapa hapa. Ukipelekwa pembeni, unasikia nirudishe, unarudi, unakaa hapa hapa. Ukihama, yaani ukitoka tu kwenda tu Nkuhungu, haki ya nani, muda ukienda hata kama kuna madili ya maana, unawahi kukimbia nyumbani. Hapa baki tayari, lango likwambia rudi, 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 rudi. Inarudi. Umeona vizuri? Usiwe katika jina la Yesu. Nasema usiwe in Jesus name. Lango ni nguvu inayosema kanisa. Lango ni nguvu inayosema. Inasema kwenye biashara yako, inasema kwenye maisha yako binafsi, inasema kwenye jamii, inasema kwenye level ya taifa, inasema kwenye level ya mikoa, inasema unaweza kushangaa mikoa mingine, ukienda mikoa mingine hata Tanzania sitakuitaja, sio? Utashangaa watu wake ni wasomi lakini hawana maendeleo. Mnaelewa vizuri hapo? Mnaelewa vizuri? Wao ni wasomi lakini hawana maendeleo. Au utakuta ni wasomi wanaongoza nchi lakini zone zao haziendelei. Kinachosababisha wasiendelee si wao, ni malango. Malango ya kwao wamesema wasiwekewe lami. Malango ya kwao yamesema kwamba wasiwe na watalii kule. Malango ya kwao wao wenyewe, sema wao wenyewe. Wao wenyewe ndio vivutio vya utalii. Wamekaa pale lakini hawafanikiwi. Sasa kama wewe ni kivutio cha utalii utafanikiwa wapi? Narudia, wewe kama ni kivutio cha, yaani ukionekana tu ni utalii tosha, utafanikiwa. Yaani wanakula, wajanja wanakula hela kukuona wewe. Wewe unabaki tu hiyo, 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 unabaki tu hivi. Sasa ni malango. Shangilia Bwana Yesu, nyinyi mnakaa tu hapa. Put hand to Jesus. Kuna malango, nimesema kuna malango yanaweza kufanya wao kazi yao kila kitu ni haraka haraka. Amen. Kuamka ni haraka, sema ndio. Kufanya kazi ni haraka, sema ndio. Na kufa nini? Yaani wanasoma, wanazaliwa, wanasoma kwa haraka. Vyuo vikuu wanapasua. Yaani kila kitu kinaweza kuongelewa kwa Kiingereza au Kijerumani. Hata karatasi, usikie, what this paper, come on. Hey, this paper can be dissolved when you combine with this and so on. Yaani kila kitu anataka kudadavua kila kitu. Maana amezaliwa kwa haraka, amekuwa kwa haraka, anakufa kwa haraka. Hamjawahi kukutana na makabila kama haya? Anaweza kanywa gongo akasema amekunywa wine kali. Anafika mahali, nilikuwa mahali pale, unajua nimeagiza mimi, niliagiza pale, niliagiza Heineken mbili, lakini sasa alikuwa Heineken. Alipata Ulanzi. Shemeji yangu mmoja alimpiga mtu kama ustadi kabila gani? Alimpiga. Walikuwa wanakunywa Ulanzi wote, au amenunua Ulanzi amekunywa, eti wakati anakunywa anamwambia, unajua sisi kule nyumbani vitu kama hivi tunamwagiaga nguruwe. Nguruwe tunaweka wanakula sana. Wakati hana hela kununua ile kitu. Shemeji yangu alimpiga kichwa kimoja. Kwa sababu malango, unajua kuukia, malango ukiyachekea hivi yanakufanya uwe mtu wa kawaida. Hebu angalia aina ya rafiki ulionao. Haya, jipeleleze aina ya rafiki ulionao. Utagundua hili lango. Jipeleleze. Unaweza ukamchagua rafiki wa kike. Amen. Kwao huwa, narudia, kwao huwa hakuna aliyosoma chuo kikuu. Mpeleleze vizuri, ndio rafiki yako huyo, umekuwa darasani. Kwao wakifika tu form 3, form 4, wakimaliza form 4, cha kwanza ni kuolewa, kusomesha watoto. Sasa huyo ndio rafiki yako. Na yeye kashauri unamfuata. Jamani, nimekuja kuna nini kutia moyo. Kumbuka, sawa, swaiba lazima patakuwa anabeba ile nguvu inaitwa impartation. Nitafundisha baadaye. Amen. Kwa hiyo ni muhimu kujua rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu. A true friend is Jesus. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia leo anza kufanya mapping. Amen. Fanya upelelezi. Nani yuko tayari kufanya upelelezi? Malango ni mabaya. Mimi nafundisha malango ya kuzimu wapi? Duniani. Na hayo ndio yanazuia hatima zetu. Amen. Tusifanikiwe, tusiwe na ladha. Yesu alisemaje kwenye Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13 na 14? Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itiwe nini? Haifai. Maana lango linaweza kufanya wewe uwe usiwe ladha.
Ni kwa sababu ya rafiki tu. Rafiki anasababisha kwamba wewe hapa usipendwe. Rafiki anaweza akakufanya wewe usiwe mtu wa thamani. Haleluya kanisa, haleluya church, amen. Tafsiri nyingine ya mwisho imesema malango ni baraza. Sema baraza la kikatili. Ndio hao wanakaa wanajadili maisha yako. Amen. Wanakaa wanajadili, sawa, mafanikio yako, kushindwa kwako. Unarudi kule nyumbani, sawa, kwenu, umeenda umemsaidia mama yako, umemsaidia baba yako, wazazi wako, umejenga nyumba tu, sio? Malango yanakaa yanajadili kwamba huyu anataka tuone sisi hapa ni mandondocha kwenye ukoo, yaani amekuja kumjengea babake na mamake tuone. Kwani baraza la kikatili, sawa, baraza la kikatili. Sema kwa sauti, baraza la kikatili. Na lenyewe linakaa linajadili sasa ni namna gani, japokuwa unafanya kazi mkoa mwingine. Na ndio maana watu wote ambao hawana Yesu Kristo, hawajajua siri za ufalme, Marko 4:11, wanarogeka. Amen. Wana uwezo, sema amen. Ni wale ambao hawajakubali kutakaswa kwa damu ya mwana kondoo ambayo ni damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema katika Waebrania 12:24, wanawezwa. Na kwa sababu hawajajua siri ya kushinda malango, wanaweza kwenda kujenga majumbani mwao kule walikozaliwa, wanasaidia wazazi wao, kwa kuwa kuna baraza la ukatili linakaa, wanasema tuone atakapokwenda, lakini hatarudi kama alivyokwenda. Anakwenda akiwa mzima, lakini atarudi akiwa maiti. Na ndio maana mtu anatoka pengine anakwenda likizo, anajenga, anamsaidia baba yake na mama yake, anasaidia ndugu zake. Baraza la kikatili linakaa linajadili kwa habari ya wewe msaada uliotoa. Hayo ni malango yanajadili. Unatoka, unarudi likizo, unarudi kuanza kazi, wiki moja una drive gari, unashangaa lori limetokea huku limekugonga, anarudi maiti. Ni kwa sababu baraza la kikatili limekaa limejadili, wakasema huyu hatarudi tena. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Unanisikiliza? Ni hivi, malango ni nguvu isemayo, ni baraza la kikatili, likikuwekea mikakati huwezi kutoka. Hebu angalia biashara uliyokuwa nayo, angalia sasa wateja ulionao kuliko jirani yako, duka ulioanzisha, angalia wateja wanaokuja kuliko jirani yako. Huyu jirani kama hana Yesu Kristo, yeye hakuwazii mema, na ndio maana unaweza ukachotwa hata nyayo za miguu yako zikapelekewa kwa malango. Yaani waganga ni malango ya mashetani, mizimu ni malango ya mashetani. Wanapeleka kule, wanaanza kukusemea maneno, wanakutamkia mabaya, ili tu mwisho wa siku biashara yako isiwe nzuri. Baada ya muda fulani, kwa kuwa malango ni baraza la kikatili, baada ya muda fulani unapoendelea na biashara, unashangaa ghafla biashara yako imekauka, wateja hawaji tena. Ni nani aliyefanya kazi hii? Ni malango ambayo ni watu kabisa wanakujua wewe, wanacheka na wewe usoni, lakini usiku wanabadilika, wanakuwa mbwa mwitu. Wanacheka na wewe huku wakikutazama, moyoni mwao wana mikakati yao. Wakitoka hapo wanakujadili pale kazini ulipo ofisini, hawakuwazii mema unavyofikiria. Kuna mambo wanayaongea baada ya wewe kutoka, na haya mambo wanayaongea ni mikakati ya milango ya malango, ni mikakati ya kudhoofisha, ni mikakati ya kukuondoa kabisa duniani. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye yeye ni lango la mbinguni duniani. Yupo kwa ajili ya kukutia moyo, yupo kwa ajili ya kukuinua, yupo kwa ajili ya kukutia moyo na kusema usichoke, maana kesho yako ni asubuhi. Somebody say amen. Hallelujah. Malango yanafanya nini? Andika herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say amen church. Namfundisha mtu aliyekuwa hai. Uwe hai katika jina la Yesu. Nasema uwe hai. Nasema uwe hai in Jesus name. Mfano, tuangalie mfano wa taifa la Wafilisti. Andika kwa herufi kubwa. Mfano wa taifa la Wafilisti. Na kwenda kumaliza, nisikilize kwa makini hapo. Usiku nisikilize kwa makini, utaelewa na utashinda hiyo vita ya malango. Nimesema malango ni nguvu ya kikatili, sio? Ni baraza la kikatili, sio? Ni nguvu isemayo, sio? Ni jitu linalozuia, ni wasimamizi, sio? Wanakaa wanakusimamia usitoke hapo.
Ulishaokoka, ulimpenda Yesu, ukampokea Yesu, ukaanguka kwenye uzinzi. Lango lenyewe linaweza, sikilizeni jinsi lango lilivyokuwa jinga, malango ya kuzimu yalivyokuwa makatili. Hebu nisikilizeni wanangu. Unajua ukizini na mtu ambaye hajaokoka, ukizini na mtu ambaye hajaokoka, inawezekana moyoni mwako usio na nini? Usio na hukumu, si ndivyo? Kwa sababu umeanguka na mtu ambaye hajaokoka, sio? Inawezekana hivyo. Lango lina tabia ya kukupa matarajio mepesi. Kwani nini bwana? Sio umeanguka na yule anaabudu Roma. Roma hawajaokoka. Nasikia haina shida. Lakini unakuja kanisani, wewe ni kijana, wewe ni baba jitu zima, lakini una kahaba kule mbele. Amen. Wewe mama mtu mzima, lakini una kahaba mwanamume kule, umetulia. Kwani nini? Aabudu kanisani kwetu. Amen. Kwa nikasema kwa sababu ni nguvu ile isema yenyewe haiwezi kukushtukia kwa haraka sana. Yenyewe ipo, inaweza kukutia moyo. Nataka nikwambie, itafika mahali hili lango, kwa sababu sawa, mpango wa lango la kuzimu duniani kuhakikisha uende mbinguni, unahakikisha lazima uende jehanamu ya moto. Amen. Unahakikisha lazima upotee jehanamu ya moto. Kinachofanyika siku inazidi kwenda, utakutana na mlokole mwenzio, wote mnamkiri Yesu Kristo. Amen. Mtaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, alafu mnaona kitu cha kawaida. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Hamna hukumu. Na mwisho wa siku ndio kwanza mnaanza kusema hata wachungaji wenyewe si wanadamu tu, hata manabii si wanadamu tu bwana, wanazini tu, haina shida. Lakini nataka nikwambie hili lango linakupunguzia mwendo, kwa sababu dhambi ya uzinzi ni uchafu. Sema amen. Dhambi ya uzinzi inachafua hekalu. Mwili wako ni hekalu la Mungu aliye hai. Mwili wako ndio hekalu la Kristo. Yesu anakaa ndani yako. Amen. Kwa hiyo unapojichafua, maana kuna baraka za msingi ambazo za kimbingu zitakazokufanya wewe ufikie hatima yako. Hautafika kabisa, au utacheleweshwa, au utapotezwa. Maana yake nini? Kila anayezini, kila aliyokuwa na huu uchafu anakuwa ni mali ya lango ambayo ni shetani. Ananielewa? Sema amen. Unaweza ukanywa waini leo, ukawa Heineken leo, ukasema ina shida kwa sababu ni ya chakula. Maana hata Biblia inasema kwamba unywe nini waini kidogo. Mnahubiriana injili za kipumbavu, lakini I'm telling you, kinachokufanya uonje hiyo pia sio akili ya kawaida, ni lango. Lakini kila hatua moja, andika, kila hatua moja ya lango ni kifo. Kila hatua moja mbele ya lango ni kifo, ni mauti, ni kupoteza, ni aibu. Somebody say amen. Wow, Jesus Christ. Unaweza kumshangilia Yesu. Angalia mfano wa taifa la nini? Kuna miji mitano pale. Kila mmoja ashike kichwa chake, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu. Natangaza leo kujua siri za ufalme dhidi ya malango ya kuzimu duniani. Kwa jina la Yesu natangaza kujua. Amen. Andika mfano wa nini nimesema taifa la Wafilisti. Haraka haraka takwenda hapa, Roho Mtakatifu akusaidie. Mfano wa taifa la Wafilisti. Taifa la Wafilisti, taifa la Wafilisti lilikuwa na miji mikubwa mitano. Taifa la Wafilisti lilikuwa na miji mikubwa mingapi? Mitano. Aliandika ajishangilie mwenyewe. Taifa namba moja, andika haraka haraka. Namba moja lilikuwa linaitwa Gaza. Sema yote Gaza. Sema mji wa Gaza. Sema yote mji wa Gaza. Taifa la kwanza liliitwa nini? Gaza. Amen. Taifa la pili. Taifa la pili. Hallelujah. Taifa la pili lilikuwa linaitwa Gathi. Sema yote Gathi. Sema yote Gathi. Taifa la tatu lilikuwa likiitwa Ashdodi. Semeni yote Ashdodi. Semeni kwa sauti Ashdodi. Taifa la nne lilikuwa linaitwa Ashkeloni. Sema wote Ashkeloni. Na taifa la tano Lilikuwa likiitwa Ekroni. Sema inaitwa Ekroni. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, kwenye haya mataifa, kwenye hii miji mingapi kanisa? Miji mitano. Palikuwa na bonde kubwa katikati yao, katika miji mitano lilikuwa likiitwa bonde la Soreki. Bonde la Soreki. Bonde la Soreki. Amen. Mnakumbuka mfalme Melkizedeki alikuwa na bonde lake, alikuwa anaitwa bonde gani? Bonde la nani? Bonde la Shawe, sio? Ambapo ndipo Ibrahimu alikwenda kubarikiwa napo. Sawa? Sasa kuna bonde lilikuwa linaitwa bonde la nini? La Soreki. Na hapo kwenye bonde hili la Soreki palikuwa pakiishi wanawake. Amen. Palikuwa pakiishi nani? Wanawake. Kwa haraka haraka tunaitwa wanawake makahaba. Andika wanawake makahaba. Amen. Ni wanawake wako hapo kwenye bonde, bonde gani? La Soreki. Na kila miji ile mitano, umesikiza vizuri? Na kila miji ile mitano palikuwa na viongozi wao, walikuwa wakiitwa nani? Mashehe. Semeni mashehe. Sasa ni hivi, mnisikilize kwa makini sasa. Wanawake kwenye bonde la Soreki na ile miji mitano na wale mashehe. Narudia, wanawake kwenye bonde la Soreki, miji mitano na wale mashehe. Nisikilize kwa makini. Na kila shehe kwenye ile miji mitano alikuwa na mahusiano karibu na nani? Na wale wanawake ambao ni makahaba. Wakina Delila walikuwa pale na wanawake wengine wote walikuwa pale. Nasikia vizuri? Tafsiri yake, kila malango yana miji yao. Kila malango yana miji yao. Ihumwa hapa mnapoona pana miji, pana sehemu malango ya kuzimu yanakutana kujadili kwa habari ya Ihumwa. Dodoma pana sehemu ambapo malango ya kuzimu yanakutana kujadili. Tanzania kuna mji umechaguliwa mahali ambapo malango ya kuzimu wanakaa wanajadili. Hebu twende hapo. Nimesema kila shehe alikuwa lazima awe na mahusiano nani? Na nani? Na nani kanisa? Na wale wanawake kwenye bonde gani? Someni kwa sauti, kwenye bonde gani? Kwenye bonde la Soreki. Kila shehe alikuwa lazima awe na mawasiliano, relationship, mahusiano na wale wanawake. Tafsiri yake nini? Maana yake kila shehe alikuwa na mahusiano weza kimapenzi, sawa, au ya muunganiko kupitia wale nani? Shehe. Kwa hiyo hata hivi leo hii tunavyoongea, kuna huduma zipo zinafanya kazi nyuma ya nguvu ya kimashetani, na hizo nguvu za kimashetani zinapatikana kupitia wanawake. Na kwa nini wanawake? Kwa sababu gani? Mwanamke anawakilisha sura ya uasi, yule joka. Bwana sema amina. Ndio maana msimamizi wa nguvu za uzinzi au uasherati anaitwa malkia wa anga. Hili ni joka kubwa. Malkia wa anga ndiyo anasimamia hizo nguvu za uzinzi, hizi nguvu za uasherati, wanawake, wanaume kukutana, kukataana kwenye ndoa, ndoa kuharibika ni kwa sababu ya huyu msimamizi anaitwa nani? Joka la kuzimu, anaitwa malkia wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na mahusiano nini na hao wanawake. Nisomee pale kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 14. Anasema Samsoni akaenda Gaza na kisha akamwona mwanamke kahaba akaingia kwake. Mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa kuwa huyo Samsoni amekuja huko, lakini kupitia wale nani? Wanawake. Amen. Akamwona mwanamke wapi kanisa? Akamwona mwanamke wapi? Alipomwona mwanamke Gaza, watu wote wakapeana taarifa. Somebody sema, huduma huwa haziendi, makanisa huwa hayaendi. Watumishi wa Mungu msipojua iko nguvu nyuma Nyuma anasema iko nguvu nyuma malango. Huduma yako haiwezi kwenda, huduma yako haiwezi kustawi, huduma yako haiwezi kuwa na mwendo, huduma yako haiwezi kuwa na mwangwi mkubwa. Kwa sababu gani? Adui amekusagia meno kupitia viumbe vinavyoonekana. Samsoni akatoka akaenda Gaza. Hakwenda wapi? Hakwenda Gathi, hakwenda wapi? Ashdodi, hakwenda, alienda Gaza. Alipofika Gaza akakutana nani? Mwanamke. Somebody say amen. Na huyo mwanamke alikuwa anaitwa nani? Delila. Alikuta Gaza, semeni Gaza. Manake kwenye ule mji wa Gaza mkuu wake anaitwa Shehe, na huyu Shehe alikuwa na mahusiano na nani? Na mwana na wale wanawake. Maanake ana mahusiano na nani? Na Delila. Kwa kila wakuu wa giza, kila malango kwenye miji, malango kwenye nchi, malango kwenye mkoa, sikilizeni, kuna viongozi wapo ambao mnawaona. Inawezekana kama balozi wako, inawezekana akawa mwenyekiti au mtendaji ulionaye. Huyu anayo siri nyuma malango ambayo wewe unafanya biashara. Kwa hiyo niwaambie kama prophet wa Mungu aliye hai, wanajua usipokutana naye huyu nani kiongozi ambao unamwona kule serikalini yuko pale ambaye hana Yesu, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, tambua huyo kiongozi ana mahusiano na mchawi wa ile eneo. Unapoanzisha biashara usipomwambia yeye, anakwenda kumwambia yule nani, mwanamke mchawi. Na nikasema hivi, uzinzi, andika pale uzinzi. Uzinzi ni ibada kwa wachawi. Narudia, uzinzi ni ibada kwa wachawi. Mchawi hawezi kuruka na ungo, lazima afanye uzinzi kwanza. Mchawi hawezi kukuroga wewe kwenye eneo uliokuwa nao, ni lazima mtafute mwanamke mshirikina tena wafanye uzinzi, kwa sababu wanafanya uzinzi ndio agano. Narudia, ndio agano, ndio nguvu, ndio ibada yao. Kwenye mtaa uliotokea kuna wachawi mahali pale. Amen. Hawezi kufanya jambo lingine lolote, lazima kwanza wafanye uzinzi ndio kuroga. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, sauti ni sauti inayookoa, sauti ni sauti irudishayo, inayerudisha watu waliowekwa maporini, inarudisha watu waliokuwa magerezani, inarudisha watu walioko njia panda. Nasema biashara za watu zilizoibwa lazima zirejeshwe, maana ni sauti ya nabii inayosema rejesha katika jina la Yesu. Somebody say amina. Samson akawezwa. Wewe unanitazama usiwezwe leo. Nataka ujue shetani anatumia njia za uovu. Hawezi kuroga wewe mchawi, lazima atafute mwanamke kahaba mitaa alionayo. Akishafanya uzinzi, biashara yako inaporwa. Ndio maana kanisa halipaswi kujihusishwa na uzinzi wa aina yote. Nasema kanisa la Mungu, mabinti, vijana mnanitazama, uzinzi haufai, maana ni agano na mashetani. Wewe unanisikia, right namba moja, chukua hatua ya kuokoka, umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hatimaye hudhuria kwenye kipindi ya saa ya urejesho, maana ni majira ya watu wa Mungu kurejeshwa, kutolewa gerezani, kutolewa maporini, kutolewa porini, wanatoka jangwani. Sauti ya nabii inasema rejesha, ni masaa, ni wakati wa kurejesha. Somebody say amen. Hallelujah. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kanisa la Mungu lina uwezo nyuma ya nini? Ya dhambi ya uzinzi. Nimeeleza Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 24. Paulo aliwezwa, alitaka kuwezwa nyuma malango. Malango yanainuka dhidi ya Paulo mtume, wanakesha dhidi ya mwili wa Kristo. Maanake kuna watu wanainuka wanakesha dhidi yako. Paulo anamwinukia, watu hawalali, malango anakataa kula, malango anafunga, wanasema mpaka wahakikishe kwamba wanafilisika. Msikilize unaandika na unamtazama. Wewe unakula unalala, wenzako hawali mpaka wahakikishe biashara yako inakufa. Wameweka mikakati na Mungu wao ni Lucifer.
Yako inakufa, wanahakikisha mpaka leo wewe mpaka huduma yako inakufa. Nataka nikuambie kitu kimoja, hii ni saa ya urejesho. Mwambie jirani yako, hii ni saa ya urejesho. Sema kwa sauti, hii ni saa ya urejesho. Lazima kirejeshwe kila kitu kilichoibwa. Sema chochote kilichoibwa. Sema chochote kilichoibwa. Sema huduma yangu. Sema huduma yangu. Sema biashara yangu lazima irejeshwe katika jina la Yesu. Sema lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya church. Mungu apewe sifa kwa hilo. Wangapi sasa wamejua malango ya kichawi? Ibada zao nimesema nini? 1 2 3 kwa sauti. Hii ndio sauti ya ushindi hiyo. 1 2 3. Sema uzinzi. Sema kila nguvu ya uzinzi kwenye maisha yangu, watoto wangu, familia yangu haitastawi kwa jina la Yesu. Ninaikataa ile roho ya uzinzi kwenye biashara yangu, chochote kile kilichotendwa nyuma ya uzinzi ili nisiwe na mwendo, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninaipinga, haitasimama kwenye maisha yangu. Mpe Yesu makofi nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni mnadhiri wa Mungu, nabii wa Mungu, aliwezwa na malango. Amen. Why? Kwa sababu nimewambia hivi, kila mji palikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa nani? Sikiliza, sheri lazima afanye mahusiano na nani? Yaani kila mji palikuwa na mwanamke ambaye ni kahaba kiongozi. Kwa hiyo shehe alikuwa na mahusiano na nani kanisa? Maana yake ni tafsiri yake shehe, sawa, anayo nguvu, amewekeza nguvu ya kutiisha watu wa ule mji wote kupitia nani? Kwa hiyo mwanamume yoyote, mwanamke yoyote, ungeweza kuinuka kiuchumi, kuinuka kibiashara, ungekutana na mwanamume ambaye anaye mwenye nguvu za uzinzi. Ndio maana unashangaa mambo hayaendi kwenye maisha yako, inawezekana. Lakini mara baada ulipokutana na mwanamke kabla hujaoa au hujaolewa, leo hii ndoa haiendi, haiko na furaha. Gundua tu kuna nguvu uliichukua kipindi kile, na hiyo nguvu kwa kuwa hujaikiri, kwa kuwa ukutubu, bado inatesa kwenye mji wako, inatesa kwenye ndoa yenu. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Nitazameni mnielewe vizuri. Nawaambieni ukweli. Iko familia na mifano tunayo. Amen. Kuna binti moja aliwahi olewa. Alipoolewa baada ya wiki moja tu mume wake akapigwa na radi. Narudi, akapigwa na nini? Akapigwa na radi yule mume. Maana yake nini? Nimewambia unaweza kuoa mwanamke au kuolewa na mwanamume lakini ana nguvu ya nini? Ya malango ya kuzimu duniani. Walionielewa sema mimi na nguvu. 1 2 3.
Amen.
Baada tu ya mume wake kuzikwa ndani ya wiki mbili, kijana mmoja anajifanya kwamba ameokoka akaenda na yeye kumchumbia. Lakini aliambiwa huyu ni kifo, huyu ni mauti, hili lango linalotembea. Unaona anatembea, kapiga lipstick, unaona kabisa anatembea, huyo anatembea. Amen. Unaona amepiga suti kali, sema amen. Sema amen. Wewe unashangaa ndio mtu wa kwanza amekufa, wewe unapiga jawabu, wow. Wow, na mimi naingia. Unaingia kwenye nini? Sema unaingia kwenye nini? Unaingia kwenye nini? Maana kuna watu wameandikwa kuwa ni kifo. Hamnielewa? Kuna watu wamekuwa ni kifo. Kuna watu wameandikwa bahati mbaya. Kuna watu wameandikwa mikosi. Kuna watu wameandikwa laana. Lakini yuko Yesu Kristo, haleluya, awezaye kufuta haya yote mara baada ya kukubali kutakaswa na kukombolewa nyuma ya mafundisho na kuyatendea kazi. Kijana kaoa. Alipooa haikupita muda. Yaani hii roho inatafuta mume, mwanamume yoyote kwenye familia. Haikupita muda baba yake akafa.
Yaani baada ya kufunga tu harusi, wiki moja baba akafa. Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri? What next? Kinafuata nini? Sema kwa sauti, kinafuata nini? Ndivyo ilivyo. I'm telling you, nakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Samson aliwezwa kwenye mji wa Gaza. Nimewambia kila mji, amen, kuna mkuu wake. Sema katika jina la Yesu. Ewe mkuu wa mji, kuanzia leo, sema jitambulishe. Sema jitambulishe. Sema jitambulishe. Ewe mkuu wa mji uliopewa wakfu ili kudhoofisha huu mji unaoishi, katika jina la Yesu. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi, kwa jina la Yesu jitambulishe leo. Sema jitambulishe, jitambulishe kwa jina la Yesu. Natangaza kifo kwenye maisha yako, maana imeandikwa, asiachwe mwanamke mchawi akaishi, kwa jina la Yesu. Wewe uliowekwa wakfu dhidi ya biashara yangu, dhidi ya kazi, dhidi ya huduma, dhidi ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu na kulani leo, ninatangaza ile nguvu ya Roho Mtakatifu ili nifunike, nishinde, nifanikiwe. Amen. Walionielewa mshangilie Bwana Yesu. Haya ya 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 ya. Haya ya ya ya. Haya ya ya ya. Point dakika 5, 5 minutes. Malango yanatoa wasimamizi. Malango yanatoa nini? Dhidi ya, andika, malango yanatoa wasimamizi dhidi ya, namba 1. Malango yanatoa wasimamizi. Amen. Dhidi ya familia. Familia yenu inaweza, yani malango ya kuzimu yanaweza kutoa usimamizi dhidi ya familia yenu. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ibrahim, amen. Mungu akamwambia ondoka wewe na familia kutoka nani kanisa? Kwa wazazi wako. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye familia yako lakini utoboi. Utakapoondoka hapo unafanikiwa. Mshangilie Bwana Yesu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri kanisa? Mnanielewa kanisa vizuri? Ibrahim akaambiwa aondoke. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Sawa. Kwenye familia yenu kuna mtu anaitwa Lutu au Pazia. Ukikutana naye huyu, biashara haiendi, kazi yako haina raha. Unaweza kushangaa dada yako anakutembelea tu nyumbani kwako, ndio mnaanza kuwa wagonjwa. Amsema mimi na nguvu. Mnanichukia, amsema mimi na nguvu. Baba yako mdogo alipokaribia tu kwenu, mkaanza kupata ajali, fedha haipatikani. Wewe mwambie tu yuko Yesu Kristo. Mnarudia, mwambie baba yupo Yesu Kristo. Mwambie dada yupo Yesu Kristo. Ibrahim alipokuwa na Lutu hakufanikiwa vilivyo, ni mpaka alipotengana na Lutu. Kwa hiyo kuna watu wengine sawa, ni malango kwenye familia. Unanielewa vizuri? Unaweza kuwasaidia, lakini badala ya kuinuka unapowasaidia wewe unaporomoka. Unapaswa ujifunze. Namba 2, lango. Nimesema lango yanatoa usimamizi. Namba 2, haraka haraka, dhidi ya miji. Dhidi ya nini kanisa? Amseme kwa sauti. Dhidi ya miji. Daniel sura ya 10 ule mstari wa 11 na 13. Andika kwa kumbukumbu zaidi. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Miji, kuna miji imewekwa hapo na malango yamewekwa ili kusimamia, ili kusimamia. Narudia, namba 3, namba 3. Haya ya ya. Malango anatoa usimamizi dhidi ya jinsia. Sema jinsia. Sema kwa sauti, jinsia. Esta sura ya 2 mstari wa 15. Esta sura ya 2 mstari wa 15. Malango anatoa, nimesema anatoa nini? Wasimamizi dhidi ya nini? Daniel sura ya kwanza ule mstari wa 3. Daniel sura ya kwanza mstari wa 3.
Malango yanatoa nini kanisa? Wasimamizi dhidi ya nini? Dhidi ya nini kanisa? Dhidi ya jinsia. Danieli 1:3 Biblia inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Sema uzao wa kiungwana. Naona anatafuta watoto nani? Wa jinsia ya kiume. Amen. Namba 4, malango anatoa wasimamizi dhidi ya kanisa la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa ngapi? Wa kwanza na wa tano. Biblia inasema majira yale yale, wakati ule ule, Herode akasimama tena kuwapinga wana wa Mungu, kuwapinga wakina Yohana, wakina Petro, kuwapinga mitume. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 na mwisho, malango anatoa wasimamizi dhidi ya mtu binafsi. Ayubu 38 ule mstari wa 11 na Mwanzo sura 24 ule mstari wa 59 mpaka mstari wa 60. Biblia inasema kuhusiana na mtu binafsi, Yeremia 18:18 anasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Haleluya. Utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti kubwa nisikie. Sema Bwana Yesu. Wewe unanitazama, sema Bwana Yesu. Ninatangaza leo. Ninatangaza leo kila wasimamizi waliowekwa dhidi yangu, wale wasimamizi dhidi ya familia yangu, dhidi ya taifa, dhidi ya jinsia, katika jina la Yesu. Enyi wasimamizi, ninatangaza leo, hamtaniweza sasa.
Hamtaniweza.
Kila uovu mlioachilia kwenye familia, kwenye ndoa yangu, kwenye nchi, ule uovu ninaukataa kwa jina la Yesu.
Kila uovu mliouachilia kwenye familia, kwenye ndoa yangu, kwenye nchi, ule uovu ninaukataa kwa jina la Yesu.
Naingia sasa, natoa matamshi, natabiri kama mwana wa nabii, napiga makofi kwa jina la Yesu.
Naingia sasa, natoa matamshi, natabiri kama mwana wa nabii, napiga makofi kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza leo nguvu ya kinabii, nguvu ya kinabii kwa ajili ya kushinda iwe juu yangu na mbele
Baba, katika jina la Yesu natangaza kutangaza nguvu ya kinabii mahali popote nilipopita Yesu. Sema